Na mtazamaji, zaidi ya maafisa 84 wa usalama kutoka idara mbalimbali humu nchini hii leo wamefunga ndoa rasmi katika hafla iliyofanyika Rais Dorcas Rigathi.
Mtazamaji, katika sherehe hiyo maafisa hao wakionekana kutia vyeti sahihi.
Furaha ilidhihirika miongoni mwa maafisa wa usalama kutoka idara tofauti wakifanya harusi ya pamoja ambayo iliongozwa na mke wa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, Dorcas Rigathi, kwa ushirikiano na maafisa wakuu wa idara za usalama hapa nchini.
Ile tumefanya hata it is wonderful.
Wakumbuke mabibi, wasiache mabibi zao.
Kulingana na Pastor Dorcas Rigathi, mpango huo ulioingia awamu ya pili tangu kuanzishwa umekuwa wa kufana zaidi na kuwafaa maafisa wengi, huku akiomba serikali kuu kuendelea na mpango huo. Hii ikiwa ni kuwapa maafisa zaidi nafasi ya kufanya ndoa halali kama njia moja ya kuwapa motisha hata kazini.
Tunawasaidia wanaendelea kufanya hiyo mikakati ya kupatiwa na ruhusa, gazettement na nini. Ile tu tunawaambia wafanye ni kununulia bibi pete na nguo.
Kwa upande wa wakuu wa usalama walieleza furaha yao huku wakiomba kuendelezwa hata siku za usoni.
We are tired of having to admit affidavits in the files of these officers.
Viongozi wa kidini wakitaka serikali kuu kuangazia maslahi ya makazi ya polisi ili kuwawezesha kuishi na familia zao vyema, ikiwa ni ishara njema ya kupunguza visa vya mauaji miongoni mwa polisi ambavyo huongezeka kila kuchao kutokana na migogoro ya kifamilia.
Tunaamini ya kwamba hayo mambo serikali itakuja kurekebisha na itakuwa possible.
We are praying and trusting that the allocations will be there, at least for us to have this procedure of formalizing our officers' marriages to continue each and every year.
Harusi hiyo ikichukua kiasi kidogo cha fedha ili kuwapa wake wa maafisa hao furaha. Frida Okachi, NTV.